Kwa majina naitwa Hilda Nakajumo, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja kutoka DStv Tanzania. Nimesimama hapa leo nikiwa naiwakilisha familia yetu ya DStv Tanzania kuwaletea habari njema sana na kuzindua rasmi promosheni yetu kabambe ijulikanayo kama Panda Tukupandishe. Promosheni hii inaanza rasmi leo tarehe 1 mwezi wa pili na itaenda mfululizo kwa miezi miwili ambapo itaisha siku ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024. Hii ni katika kuonyesha upendo wetu na kuendelea kusema asante kwa Watanzania kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, lakini vile vile tukijikita katika kuwaletea burudani iliyotukuka kabisa, maudhui mbalimbali ya Kitanzania, ya kutoka nje ya nchi, lakini vile vile na michezo. Nikisema hayo nitaenda kufafanua promosheni hii inafanyaje kazi kwa kina. Mteja wetu wa kifurushi cha Poa chenye thamani ya shilingi 10,000 anapolipia kifurushi chake cha juu, kwa maana tukimaanisha amejipandisha, ambacho ni kifurushi cha Bomba chenye thamani ya shilingi 24,000, sisi tunampeleka juu zaidi kwenye kifurushi kijulikanacho kama Family au Shangwe chenye thamani ya shilingi 37,000. Mule ndani atapata chaneli zaidi ya 100, lakini vile vile kuna ligi ya Italia pale, Serie A imelala pale ndani. Kwa unaona kabisa tunaenda kumfurahisha na kumnufaisha mteja wetu wa DStv au Mtanzania ambaye atapendelea kujiunga na familia yetu kwa kulipia shilingi 24,000 tu. Sisi tunampandisha, anaenda kuangalia ligi ya Serie A, lakini kuna mambo mengine mengi, kuna mieleka mule ndani, kuna maudhui pia ya Kiswahili, kuna tamthilia mbalimbali kadha wa kadha. Lakini vile vile kuna mteja wetu wa Bomba, kifurushi chetu cha thamani ya shilingi 24,000. Mteja huyu pindi ajipandishapo au anapopanda kwenda kifurushi chake cha juu ambacho ni Shangwe chenye thamani ya shilingi 37,000, sisi tunampandisha zaidi kumpeleka kifurushi cha Compact chenye thamani ya shilingi 60,000. Mule ndani kuna channel zaidi ya 130, lakini kubwa zaidi kwenye kile kifurushi ni ligi kuu pendwa ya Uingereza. Watu wa Man City wanaelewa, watu wa Manchester United wanaelewa, lakini Arsenal wanasemaje? Basi sawa. Lakini vile vile kuna mteja sasa yule mwenye kifurushi cha Shangwe ambacho kwa sasa yeye analipia shilingi 37,000. Sisi tunamwambia jipandishe mpaka kifurushi cha Compact chenye thamani ya shilingi 60,000. Sisi tunakupeleka juu zaidi kwenye kifurushi cha Compact Plus ambacho ni thamani yake 105,000, lakini mule ndani kuna channel zaidi ya 140, lakini kubwa kuliko kuna baba lao pale anapatikana mule ndani, naye si mwingine bali ni UEFA Champions League. Nadhani wana michezo wanafahamu kabisa, tarehe 13 mwezi wa pili wababe wanarudi uwanjani. Kwa hiyo sisi wanafamilia tunasema tuko tayari kuwanufaisha sana ndugu zetu wa Tanzania. Lakini vile vile hii promotion ni kwa ajili ya wateja wetu wa sasa, nikiwa namaanisha wateja ambao kifurushi chake kiko bado hewani, anaweza akalipia kifurushi cha juu yake na sisi tutampandisha. Lakini kwa sababu DStv sisi ni wakarimu, tunasema hata yule ambaye alikuwa amekatika naye akirudi, lakini akalipia kifurushi cha juu yake, tunampandisha zaidi. Na bado hatujaishia hapo, kuna ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaona sasa mimi nitapataje? La hasha, usihofu. Tunasema hata wewe mteja ambaye unatamani, ni Mtanzania, unatamani sana kujiunga na familia yetu, ukija ukanunua kingamuzi chetu ukalipia kifurushi cha juu, basi sisi pia tutakupandisha. Mkiona hapo tumelenga kila mmoja wa Mtanzania ambaye angetamani kuwa familia yetu, lakini vile vile kwa wateja wetu ambao bado ni wanaendelea kuwa na sisi, tunasema asanteni sana. Sisi DStv Tanzania tumejikita kuwaletea burudani kabambe kabisa Kwa hiyo tushikane mkono, tuwe pamoja bega kwa bega kwa kipindi hichi cha miezi miwili mfululizo, tukiendelea kuwaletea burudani isiyo na kifani. Kwa kulipia tunawakumbusha ubonyeze nyota 150 nyota 53 alama ya reli kulipia kifurushi chako. Asanteni sana.
Sasa kwanza naomba tutambue kwamba hii Panda Tukupandishe sasa hii ni mali yetu, kwa sababu hii leo sio mara ya kwanza tunakuwa na kampeni hii. Huu kama sikosei ni mwaka wa 4 mfululizo. Kipindi kama hichi tunawazawadia wateja wetu, kama alivyosema Hilda, ni wale ambao wanakuja mara ya kwanza, wale ambao wako active, lakini hata wale ambao wako disconnected. Na timing nafikiri mnafahamu kipindi hichi tunajua tumetoka yani kuhangaika na mambo ya school fees, mipango ya mwaka huwa inakuwa mingi, lakini tumetoka kwenye Disemba ambayo tumejirusha sana. Sasa tunawajali. Kwa hiyo ndio maana tunasema wewe panda kifurushi cha juu yako, sisi tukupe cha juu zaidi. Aligusia Hilda vitu ambavyo utavipata. Mteja wa Poa ambaye atalipa bomba alafu akaenda Shangwe kwenye sports atapata Serie A, atapata Variety 3 na Variety 4, atapata NBA kwa wale ambao wanataka basketball, atapata WWE, kuna wrestling pale ya kina The Rock, kina CM Punk, kuna Super Bowl inakuja February 2. Lakini kwenye General Entertainment kuna TNT, wale wanaopenda Chinese movies, Kicks ipo hapa. Lakini kuna movie room ambayo ina international movies. Imagine wewe ulikuwa una kapoa kako kabuku 10, umejipandisha kwenye bomba, unarushwa all the way mpaka Shangwe. Kuna kids channels nyingi atazipata, na kuna shows kama Hero Inside and Pokemon, kuna Moonbug. Hivi vyote vinaonyesha ni kiasi gani mtu atakuwa sasa na uwanda mkubwa sana kwenye maudhui. Mimi kusema kweli ni selfish kidogo, kwa sababu mimi ni mtu wa sports. Kwa nawafikiria sana watu ambao huwa wanapenda sana Premier League, kwa sababu utake usitake ndio ligi pendwa duniani. Sasa imagine ulikuwa na bomba ukalipa Shangwe, which is family, and then you're on Compact, ambayo hii sasa inakupa English Premier League yote, the FA Cup yote, Carabao Cup. Kumbuka kuna final inakuja, eh? Lile ni timu la dunia Liverpool linacheza na Chelsea tarehe 25 Februari. Hilda alikuwa na bifu hata hakutaja kwenye zile timu kubwa. Kuna washabiki wa Liverpool hapo? Wengi. Sawa, eh? Upande wa GE, General Entertainment, kuna Studio Universal, a lot of international films ziko pale. Kuna Universal TV, series kama NCIS zote utazipata hapa. And then wale wa family ambao watakuja kudondoka sasa kwenye Compact Plus baada ya wao kulipa Compact. UEFA Champions League tarehe 13 February na mpaka tarehe 13 March, zile knockout stages zitakwenda. Tarehe 15 February mpaka tarehe 22 Conference League nayo itakwenda kwenye knockout rounds. Kutakuwa kuna UEFA Nations League pia inakuja. Lakini pia hapa kuna UFC, kuna Formula 1, na wanapenda Mnet 3. Again kuna international films na series. Lakini bila kusahau kids tunapata DreamWorks, Kung Fu Panda, King Julian and the Boss Baby. Huko kwenye compact to premium wala sina haja ya kusema sana kwa sababu premium ndio mzigo mzima umejaa hapa.